Mambo ni vipi? Naitwa Swaibu Hassan Jiliwa, karibu tena katika video hii nakwenda kukupitisha kidogo sehemu ambayo tushapita tayari ili kuweza kupata uelewa wa tofauti kidogo, kwa sababu kuna changamoto inawakwaza ama inawakuta watu wengi, so wanashindwa kufiksi hii changamoto, ingawa video hizo za kufiksi hii changamoto zipo. Nimeweka video mnamo mwaka 2018 ambazo video hizi zilikuwa zinahusiana na masuala ya kuweza kudivert simu, yani kupata simu za mwenza wako ama simu za mtu yote wa karibu ambaye umetarajia ili uweze kupata mawasiliano yake, ambao mawasiliano haya ni simu. Lakini pia isitoshe nimeweka video za kuweza kuonyesha jinsi gani ya kuweza kutrack simu ya mtu kupitia rat files na baadhi ya vifaili vingine ili kuweza kupata SMS za mhusika. Sasa watu wananipigia simu na kuniuliza, mbona tumeangalia video yako lakini nimejaribu kuunganisha lakini SMS za mhusika sizipati mara nini. Lakini katika video nimeelekeza kwamba zile kodi zilizozielekeza zote zinahusiana na call forwardings but not SMS forwardings. So tuelewane, ni call forwardings sio SMS forwardings. So kama umebonyeza zile kodi utarajie kupata simu, usitarajie kupata SMS. Lakini pia nikaweka na video ya kuweza kuelekeza kujitoa, lakini wengi wanajiunganisha huduma hiyo na end of the day kwamba wanapata mawasiliano yao wahusika 100%, and then kuna wengine wanashindwa kujiondoa na changamoto hii inakuwa inawasumbua mpaka tuwapiga simu saa 8 usiku saa ngapi, kwa sababu akishaunganisha baadhi kwenye simu za hao watu ni kwamba anapata mawasiliano ya yule mtu yote, hapati kitu chochote. So leo nakwenda kukupa kodi zote ambazo zinafanya mambo ya call forwardings bali sio SMS na namna ya kuweza kujitoa, kwa sababu katika video iliyopita haikuwa na maelezo labda ya kutosha ili tuweze kuondoa usumbufu katika jambo hili. Kwanza tutaangalia utofauti wa hizi kodi kutokana na mitandao. Ingawa zote ni fixable kwamba zinaweza zikatumika kwenye kifaa chochote kida ikiwe ni simu ya Android, ya iOS, sana sana kwa mfumo Android na hizi simu za 2G, yani simu za button hizi ndogo, hii system huwa inafanya kazi, lakini kuna baadhi ya kodi ambazo ukipiga kwenye mitandao fulani huwa hazifanyi kazi. Kwa mfano, kuna watu wanatumia kodi ya nyota 61 nyota namba ya simu ya mhusika ambayo anataka apokee hizo taarifa, alama ya leli okay, kule kwenye ile simu ya yule mhusika. Ukipiga kwa namba ya Halotel aidha Airtel, mara nyingi nakuambia call IMEI failed, yani kwamba huduma imefail, hizo IMEI namba ziko failed ama error, kwamba imeshindikana. So kwamba kodi hizi ya 61 inakuwa inachagua miongoni mwa mitandao kutokana na kifaa. So tukiangalia hii issue ya kuforwarding call imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya physical na sehemu ambayo tunaita ni system. So hii ya system tunazungumzia ni code setting, ambapo unaweza ukatrack simu kupitia hizo kodi, lakini ile physical ni unakwenda kuunganisha kwenye kifaa cha mhusika. Kwa mfano, nikienda kugusa katika simu yangu hapa, nikitaka niunganishe nipate mawasiliano ya mtu ile kwa physical sasa, kwa physical na kwenda kugusa setting kwenye file la calls, alafu then nikiingia setting hapa nitachagua sehemu imeandikwa call account. Umeona, nachagua call account, nachagua line ambayo nataka niifanyie forwarded. So labda hii ni simu ya mhusika, nataka nipate simu zake. Nitaingia sehemu ya kwanza ambayo ya pili ambayo ni call forward. Kwenye call forwarding utachagua kutakuwa na vipengele fulani, unakuwa na vipengele kadhaa. Cha kwanza ni always forward. Ukiandika hapa juu always forward ni kwamba muda wote, yani ni muda wote mtu anayenipigia kwenye hii namba nipate kwenye namba nitakayoiandika. Halafu hii hapa inasema when busy. So when busy ndio hiyo ambayo tunaitumiaga sisi mara nyingi, kwamba mtu akiwa anapigiwa anatumika ama hapatikani, simu inakuja kwako, ndio zile code tunazotumia. So physical unaweza tukaziwasha hizi, tukaandika namba inatakiwa ipokee hizo taarifa, lakini system lazima twende tukaandike zile kodi upya. Kwa mfano labda nyota 61 nyota, utaandika namba inayotaka ipokee hizo taarifa. Labda hii simu ni ya mpenzi wako, so utahitajika kuandika labda 07 Kadha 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 kadha, alafu then utamalizia na alama ya leli, kwamba ukishapiga okay ikiwa activated ni kwamba endapo mtu anakupigia hakupati, atakuwa anakupata kwenye hii namba uliyoiandika hapa, ama simu itaforwardiwa moja kwa moja. Tukumbuke ni call forwarding, sio SMS forwarding. So usiunganishe hivi ukatarajia kwamba utapata SMS. So ni kwa mtandao wa Halotel na Airtel huwa vinasumbua, lakini kwa baadhi ya simu pia huwa zinakubali. Lakini tukija, kuna kodi inayofuatia inaitwa kodi ya 60 21, sorry, kuna kodi inaitwa 21. Hii kodi ya 21 bwana, hii ni universal. Hii inatumika kwa simu yoyote na kwa mtandao wowote hii inatumika. So utapiga nyota 21 nyota, utaandika namba za simu. So hii ina uhatari mkubwa sana, kwa sababu unavyokuwa unaunganisha hii kwa baadhi ya mawasiliano ama kwa baadhi ya simu inakuwa inazituma zote. Kwa mfano, ukataka kumtrack mpenzi wako upate simu zake, ukipiga hii kodi kuna uwezekano yeye asipate simu kabisa yoyote anayekupigia wewe, simu inaenda kwenye namba utakao kuwa umeiandika, lakini inafanya kazi kwa mitandao yeyote na simu aina yeyote. Lakini sasa tuzingatie, ziko kodi nne, kuna 21, kuna 61 ambayo tayari pia nishakueleza na 21 tayari, na kodi inayofuatia nyingine ni kodi ya 62 nyota 62 nyota, utaandika namba ya simu unayotaka ipokee hizo taarifa, alama ya leli, okay, kwenye kifaa husika, na hii itakuwa inafanya kazi kufanya mawasiliano ya tumwe kwako, ambayo ni mawasiliano ya calls bila kubagua kwamba labda yaweje, yani kutokana na zile asilimia ambazo zitapatikana kama ukiwa busy na vitu vingine. So ujue hii tuko kwenye system setting ambayo tunatumia kodi, hatutumii physically. So ni vizuri zaidi kama ukitumia smartphone ukatumia physical, uende ukaswitch pale kwamba labda ni asipopatikana ama akiwa vipi, ili kuweza kukupata wewe. Kwa mfano ukaona mtu labda amezima simu alafu hapatikaniki, ili upokee simu zake, sasa ujue wewe unamtafutaga mara nyingi ni nani, wanapo baada ya kusha kumkosa ndio utatumia kule kwenye ile ya physically. So hii system inakuwa ina changamoto hivi. So hiyo ni 62. Nyingine kodi ya mwisho yote ni 67 nyota 67 nyota, utaandika namba ya simu ya mhusika. Umeona? Ukishaandika namba ya simu ya mhusika utaandika na leli mwisho, utapiga okay. Kazi ni ile ile, haitumi SMS lakini inafanya call forwarding. So kama umejaribu moja imegoma kwenye simu yako, jaribu nyingine, lakini mara nyingi ya 21 ni universal kwa zile mitandao yoyote ile na pia simu yeyote ile. Lakini issue nyingine tuje tusuluhishe sasa hili tatizo ambalo linasumbua watu wengi katika kujitoa. Utakuta mtu anakupigia hakupati, simu zimekuwa forwarded. Kama utaweza kufanya hii physical setting, utapaswa kwenda kwenye setting, kwenda kuzima kule kama kumepigwa on, unaenda kufuta zile namba alafu una switch off, okay? Unaenda kuzipiga off ili zile calls zisiwe forwarded kwenda kwenye simu husika. Lakini kama huwezi kufanya hiyo physical settings, utakiwa ufanye system setting. System settings, kwa mfano nimeunganisha, nimetumia kodi ya 27. Mfano mimi nimeunganisha kwa kodi ya 61 nyota 61 nyota, namba ya simu, alama ya leli, okay. Nikawa napata huduma ama sipati ama imefeli. So nikitaka kujitoa itabidi nije nichukue hapa, tumeandika namba ya simu, nitapiga leli 21 leli, okay, bila namba ya simu. Ukipiga okay itakwambia kodi zimestopishwa. Kwa mfano kwa simu yangu, let's call in this Tigo number. Umeona inakwambia MMI code started, inakwambia call forwarding service has been disabled, kwamba imeshafungwa. Hiyo ni 21. Kwa hiyo kama umejiunga kwa 61, kama umejiunganisha na 61 utajitoa kwa 61. Let's say umejiunga na 62, utapiga nyota leli 62 leli. Hatuandiki namba ya simu tuliyounganisha, tunaandika play tu hivi hivi. Unapiga okay kwenye namba husika. Kwenye namba husika, okay. So mfano tunapiga hapo, tusubirie matokeo, inatuambia pia has been disabled, kwamba ni za kujitoa. Kwa kila huduma ina kodi yake ya kujitoa. So kama umejiunga na 61 halafu ukataka kujitoa na 62, utakuwa unafanya kazi bure, kwa sababu kuna baadhi ya segments zitakuwa zinafanya kazi ama ziko active kuweza kuforward calls zako kwenda kwenye simu husika. Lakini pia kama umejiunga na 67 utapiga leli 67 leli. Okay. Hatuandiki ile namba ya simu kama tulivyounganisha. Wakati wa kuunganisha lazima uandike namba ya simu, lakini kwenye kujitoa hatutambui namba ya simu tena. Umeona imekwambia has been disabled. Lakini kama alivyokuambia Universal, hii 61 huwa ina act Kwa kila simu ama kwa kila mtandao. Hasa utakuta hapo umeunganisha na 21 ama umeunganisha na 61 ama 67, lakini bado unajitoa huduma bado inagoma, ama hujui umejiunga na kodi gani. Ukipiga kodi ya leli 21 leli, okay, ukijitoa hapa utakuwa umefunga zote. Yani hii inaweza ikafanya kazi kwa niaba ya watu wote kwa hizi calls forwarded nyingine zote, so inaweza ikablock. Hata kwa mfano tufanye labda nimeenda kwenye setting kawaida, nimeenda kuswitch kule kwa kuandika kwenye physical setting kama nilivyoeleza. Ukija kwenye physical setting huku, kwa mfano umekuja kwenye call account, alafu then ukafanya call forwardings hapa kwenye call forwardings, labda let's say labda umesema when busy. Hapa when busy tukaandika namba ya simu kwamba nikiwa busy mtu anipate kwa namba labda 0712 12 42 11 au 12 hivyo tu, alafu napiga done, una turn on. Ukisha turn on ni kwamba kupitia kodi, umeona hapa sasa hivi call forwarding to hiyo simu, kwamba simu yangu nikiwa busy itakuwa inatumwa kwenda kwenye simu hii, kwenye namba hii niliyoiandika. Ni ya mfano tu, sio namba sahihi, tafadhali sipigiwe. Baada ya hapo nitakuja nikitaka kujitoa, kwa mfano hapo mtu sasa hivi akinipigia nikiwa busy anaipata ile namba, lakini nikija nikipiga leli 21 leli okay, ina uwezekano wa kuclear ile, ingawa kwa smartphone mara nyingi ni lazima ukaifute, lakini kwa simu zote ndogo ukienda ukipiga okay, itakupeleka moja kwa moja kwenye ile system, itaenda itaifuta na utakuwa safe, call zako hazitakuwa forwarded kwenda sehemu yeyote ile. So hii ni njia rahisi sana. Hakikisha kama umejiunga kwa 61 utajitoa kwa 61, kama umejiunga kwa 21 utajitoa kwa 21. So nitakuwekea kijedwali kidogo hapa ili uweze kujua hizi kodi zinafanyaje kazi. Kujiunga utapiga nini na kujitoa utapiga nini. So nakuwekea jedwali hapa mwisho, lakini naomba leave comment hapa kama utakuwa una swali kuhusiana na mada hii, kwa sababu nimekuja kuisummarize kwa kuwa ni ya muda, lakini bado haikueleweka labda kwa namna moja ama nyingine, na watu wanaleta definition tofauti na kile nilichokifundisha katika video zilizopita.